Kinachotakiwa sasa ni kumuua.
Hamwezi kumuua kaka yangu ikiwa mimi bado niko hai.
Pole sana dada yangu, pole kwa msiba. Hii ni mipango ya Mungu, haipaswi tuhuzunike sana, tulalamike sana. Lakini haya yanayoendelea yanayozungumzika huko ni ya kweli kwamba watu walifukuzwa msibani?
Ni kweli Wanda, kila mnachokisema kina ukweli mtupu. Unajua msiba wa mume wangu ulizua tafaruku kubwa sana, mpaka ikafikia hatua familia wakamteua shemeji yangu aje azuie mazishi ya marehemu mume wangu. Sielewi kabisa.
Pole sana.
Umeamua kujitoa uhai kwa ajili ya kunitetea mdogo wangu. Nenda kapumzike salama, lakini mimi ni kuahidi, ni lazima nitalipiza kisasi pindi nitakapoupata mkoba. Mwenyezi Mungu akupumzishe sehemu salama.
Mimi sijawahi kuona mchezo kama huu. Maskini Mwinyimkuu. Naona wachawi wamemzidi mbinu. Sijui kama ataweza kunusuru maisha yake. Wasije akawa wamemchukua msukule kama mdogo wangu.
Kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Mimi hichi kijiji binafsi kimenishinda tabia. Mazonge mpaka leo haonekani. Mimi nitaondoka, siwezi tena kukaa kwenye hichi kijiji. Mwisho wa siku atanikuta na mimi.
Na unataka uondoke?
Eh, unataka niendelee kukaa hapa?
Wandema, Mazonge hayupo. Na unataka uondoke uniache peke yangu kweli?
Kama vipi tuondoke wote?
Mimi hapa siwezi kuondoka mpaka niweze kuhakikisha hatima ya mdogo wangu. Yaani naondokaje mdogo wangu sijui yuko wapi?
Sasa ukitaka kusubiri hatima mdogo wako na unajikuta haupo.
Vita hii ni kubwa sana kati yangu mimi na wachawi. Hivyo basi kuna umuhimu mkubwa sana wa kurudi mzimuni ili niweze kuupata mkoba wangu. Na kingine ninachotaka nikwambie, usiwaamini sana marafiki, usiwaamini kupita kiasi. Mdogo wangu ndiye aliyoniokoa, aliweza kupambana na watu wabaya, lakini kwa bahati mbaya amefariki.
Pole sana mume wangu, lakini mimi bado nina wasiwasi watakuua tena, kwa sababu mpaka sasa hatujaupata mkoba.
Ni kweli hatujaupata mkoba, lakini mimi kuna umuhimu mkubwa sana wa kurudi mzimuni ili niweze kuupata mkoba na hazina yangu. Usilie.
Oga, mimi nakushauri ni bora uachane na ile familia kina Kipara, maana yule Bi Migomba ni mchawi vibaya mno.
Sawa, lakini kabla ya kunishauri mimi mwenyewe naisha alifikiria hilo, ndio maana nimeamua kuondoka.
Haya, twende nikusindikize, maanake magari ndo muda huu.
Sawa. Hawa, samani, naomba nijisaidie mara moja.
Basi sawa, ufanye haraka.
Sawa.
Mkwe wangu, mbona unataka kuondoka bila kuniaga?
Mama, tafadhali mama, naomba usinifanye kitu chochote mama. Mimi nataka kurudi nyumbani kwetu.
Alikuwa anatoroka, nimemrudisha. Huyo nyama yake inatakiwa aliwe siku ya sherehe.
Tena nyama yake itakuwa imenona sana.
Jamani, naombeni tufanye kila njia huyu binti apatikane, kisha tumpeleke stendi, tumpandishe gari, tumpeleke alipotoka.
Lakini Hawa, una uhakika huyu binti yupo humu porini? Maana tumemtafuta muda mrefu na hatumpati.
Naelewa unachokimaanisha, ila naombeni tuendelee kumtafuta.
Hebu kwanza niwaulize swali. Ina maana nyinyi hamjaona njia zozote za kupita zaidi tupite huku polini? Hivi nyinyi hamuogopi? Mna uhakika gani kama binti kakimbilia huku polini? Yaani yote ya yote, hapa nilipo nimechoka kuendelea na hii safari.
Tusikate tamaa, tuendelee kumtafuta.
Naombeni mnisaidie, tuendelee kumtafuta. Naombeni jamani, naombeni mnisaidie.
Wewe twende.
Mume wangu, safari ya mizimuni ni ndefu sana, hivyo kuwa makini. Chukua maji haya, yatakusaidia utakapokuwa njiani. Lakini naomba nikukumbushe kitu. Usisahau kama nyumbani umeniacha mke wako na nina kiumbe ndani ya tumbo langu.
Sawa, nafahamu kila kitu. Na wewe kuwa makini sana na hapa nyumbani, na usimwamini rafiki yako wa aina yoyote yule. Baki salama.
Halo shemeji Kipawa. Samahani, kulikuwa na matatizo, mkeo kapotea, hajulikani alipo. Kwa hiyo nilikuwa naomba uje tusaidizane kumtafuta. Hutoweza kurudi vipi shemu? Ungekuja kwanza tumtafute ndio uendelee na hiyo mipango mingine. Halo shemu. Halo.
Wampa yemeni milimama, wampa yemeni milimama, akakakatuni kasambile mama, akakakatuni kasambile mama, wampa yemeni milimama, wampa yemeni milimama, akakakatuni kasambile mama, akakakatuni kasambile mama, yeah mama, yeah mama, akakakatuni kasambile mama, akakakatuni kasambile mama, wampa yemeni milimama, wampa yemeni milimama.
Yeah, wabaya. Yeah, wabaya. Binadamu wabaya. Binadamu wabaya. Yeah, wabaya. Wabaya. Binadamu wabaya. Wabaya we. Wabaya.
Wabaya.
Oh, wabaya.
Wabaya we.
Yeah, wabaya. Yeah, wabaya. Binadamu wabaya. Binadamu wabaya. Yeah, wabaya. Wabaya. Binadamu wabaya. Wabaya we. Wabaya.
Wabaya.
Oh, wabaya.
Wabaya we.
Anaelekea kwenye mizimu kwa ajili ya kwenda kuomba msaada. Hivyo basi inatakiwa tumzuie kabla hajafanikisha hilo.
Uko sahihi kabisa. Kwa maana akitoka huko atakuwa na nguvu hadi za kutuzidi sisi.
Acha nikamalizane naye haraka iwezekanavyo.
Hajira, nenda kamuokoe mume wako katika safari aliyoianza, la sivyo atakufa. Haya mafuta utampaka.
Shemeji, upo hai?
Mume wangu, rudi nyumbani, kuna matatizo. Mume wangu, huyo sio mimi. Tafadhali usimguse na wala usimsogelee.